Kwa wema na fadhili zako. Mpendwa, tunataka tukukaribishe ukiwa mahali pale nyumbani katika jina la Yesu Kristo, ili tukaweza kukuletea neno la Bwana Jumapili ingine nzuri na utaweza kubarikiwa. Lakini kabla tuanze, ningependa kumkaribisha mke wangu mahali hapa, anaenda kutufungulia kwa maombi, alafu tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Let's bow our heads and pray. Father, in the name of Jesus Christ, we come before you this morning. Father, we bless your name and we honor your holy name this morning. We glorify your name and we exalt your holy name, O God. Jehovah, you are highly lifted up, you are highly exalted, you are highly magnified, and there is none like you, dear Lord. We thank you this morning for the gift of life and the gift of good health. We don't take it for granted, Lord, because we know it has taken your mighty hand for us to be alive and healthy this morning, O God. We thank you for watching over us during the whole week, O God. We glorify your name and we exalt you, Jehovah.
Amen. Amen.
This morning, as we start the service, O God, we invite the Holy Spirit to come and be together with us.
Amen. Amen.
Holy Spirit of the living Lord, we invite you in this place. We pray that you are going to lead us in each and everything that we are going to do today.
Oh yes. Amen.
Father, as we worship you, may you be glorified in us, O God.
Amen.
As we lift up our hands and our voices to worship you, O God, may you receive our sacrifice this morning, O God.
Amen. Amen.
We love you, Jesus. We honor you, Jesus.
Oh yes.
We glorify you, dear Lord, and we honor you. Let your living waters flow over our souls this morning, O God.
Oh yes.
Let your Holy Spirit take control in a mighty way, dear Father. In the name of Jesus Christ, we pray and believe, and everybody say,
Amen. Amen. Hallelujah. Mpendwa, tunataka tuingie direct kwa kumwabudu Bwana, ni kwa sababu ni vizuri. Yeye ndiye anayestahili sifa zetu, kuinuliwa na kuabudiwa, ni kwa sababu uweza wote una wewe. Hashindwi kamwe. Yeye ndiye anayestahili kuinuliwa katikati ya shida, katikati ya utajiri, katikati ya umasikini, katikati ya challenges za aina yote, anastahili kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kumwabudu kwa nyimbo nzuri na tutaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hosanna, blessed be the Lord, let the Lord of our salvation be exalted.
Blessed
Hosanna.
Hosanna,
Ribobo shikiri bosaya la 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 la.
blessed be the Lord, let the Lord of our salvation be exalted.
Hosanna, Hosanna,
Hosanna, Hosanna in the
Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hey, Lord, we lift up your name.
Lord, we lift up your name.
Hey, with our hearts full of praise.
With our hearts full of praise.
Hey, be exalted, O God.
Be exalted, O God, my God. Hosanna in the highest.
Hey, Lord, we lift up your name.
Lord, we lift up your name.
Hey, with our hearts full of praise.
With our hearts full of praise.
Be exalted, O God.
Be exalted, O Lord, my God. Hosanna in the highest.
Hosanna, Hosanna,
Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the
Mfalme wa majeshi, na kwa sababu yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanakuamini Bwana.
Morning. Lord, we worship your holy name this morning. Lord, we magnify your holy name this morning.
Kama unatukuzwa kwa kila jambo, tunasema na liwe, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, haushindwi na haufananishwi na yote.
Lord, we honor you this morning. Lord, we bless you this morning. You are highly lifted up, dear Lord.
Mfalme wa wafalme, wewe ndiye tegemeo letu na msaada wetu Bwana.
You are highly exalted, dear King of all the glory.
Wewe ndiye nguvu yetu na wewe haushindwi.
You are highly magnified.
Asanti kwa uweza na ukuu wako Mfalme.
There is none like you, oh God.
Umetupa siku nzuri ya kusikia neno lako na mapenzi yako, ya kujua mausia yako Bwana.
When I look unto thy holiness this morning, I lift up my voice to worship you.
Ni kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo.
When I gaze unto thy loving kindness, oh God, I just lift up my voice to glorify your name, oh God.
Tunakuheshimu kwa kila hali, Mfalme wa wafalme. Tunakiri ushindi wako kwa kila hali. Wewe uketie mahali pa juu, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
You are holy, you are holy, you are holy, dear Lord.
Rabashanda babos, Rika babosa yanda rababolia.
You are worthy, you are worthy, you are worthy, King of all the glory.
We bless you and we honor you, King of Glory.
Receive all the honor, King.
Thank you because you are great.
All the majesty, all the splendor belongs unto you, O God.
We don't know other God beside thee, our Lord. You are our King, you are our God.
Power and honor belongs unto you, King of all the glory.
Oh,
Power and honor belongs unto you alone, O God.
we bless you, Father. We honor you, King of Glory. Take all the glory belongs to you, O God. In the mighty name of Jesus. Uwepo wote Bwana tunaualika mahali hapa, ukatushikia uandamane pamoja nasi.
Oh Lord, we worship you this morning.
Uwepo wa Roho Mtakatifu tunauhitaji.
Lord, we give you honor this morning.
Neema yako iwe juu yetu Bwana, iwe juu ya nchi yetu, iwe juu ya kila kitu kinachotuhusu.
You are worthy, you are worthy, you are worthy, dear Father.
Ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu Bwana, hakuna Mungu mwingine kando yako.
Thank you, dear Lord, for your loving kindness. Thank you for renewing thy mercies unto us this morning.
Uweza wote una wewe Mfalme, ushindi wote ni wako Bwana.
Thank you for your great compassion.
Utukufu
Morning, oh God.
tunakutukuza ni kwa sababu wewe ni mwaminifu.
We honor your holy name, King of all the glory.
Hakuna Mungu mwingine kando yako Bwana. Wewe ni mwema na ni Mungu pamoja nasi.
Oh Lord, we humble before you this morning as we commit our nation unto thy name, oh thy holy name, oh God.
Ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu,
Remember our nation this morning, O King of all the glory. Heal our nation, oh Lord, we pray. Deliver our nation from COVID-19, oh God, we pray. Deliver us from evil this morning, oh God. Remember us, dear King of all the glory.
na ijulikane duniani kote, ijulikane kane wewe ni Mungu, ijulikane na ijulikane wewe waweza, ijulikane na ijulikane watenda mambo makuu, ijulikane
In the name of Jesus, we pray. Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
niko mbele, niko mbele zako,
Niko mbele zako, miguuni mwako,
nyenyekea, nimenyenyekea,
ninanyenyekea nikutafute,
mahitaji, mahitaji
mahitaji yangu ninakuletea,
ninakuletea, mizigo yote
mizigo yote nakuachia,
ijulikane na ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane na ijulikane wewe waweza, ijulikane na ijulikane watenda mambo makuu, ijulikane
na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
duniani kote. Ninayo imani,
Ninayo imani unayaweza,
muweza yote, muweza yote, unanitosha, msaidizi, msaidizi wakati kama huu, nakuamini, nanyenyekea, ijulikane na ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane
muweza yote, unanitosha, msaidizi wakati kama huu, nakuamini, nanyenyekea, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza,
wewe waweza, ijulikane na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. We thank you, Jesus.
Pendwa, ni vizuri kumwabudu Bwana na hiyo ni nzuri.
We worship. We honor your holy name.
Tunapotoka kwa kipindi hicho cha kumwabudu Bwana, tunaamini unabarikiwa ukiwa mahali pale nyumbani. Tunaenda kuimba wimbo wa Kikuyu ambao ni mzuri na utaenda kubarikiwa na Mungu wetu, ni kwa sababu yeye anatupenda Na anatuwazia mawazo makuu, na kwa hivyo tunapomtukuza kuna nguvu katika kumwabudu, kuna nguvu katika kumsifu, na kuna nguvu pia katika kumwimbia nyimbo za sifa. Kwa hivyo tunaenda kuimba wimbo ambao unasema katika chini ya mabawa yako ama mwihitho-inĩ waku. Ni wimbo wa Kikuyu na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu katika maficho ya Mungu wetu hapo ndipo pana nguvu.
Mathabu-inĩ maku ndũre ndĩhithĩte ho, na nĩnjũĩ matirĩ kĩndũ kĩega ingĩenda njage wĩhitho-inĩ waku. Ta ithima cia maĩ, ngoro yakwa ĩkang'ario nĩwe. Nĩngũnyoteire, nĩngũnyoteire ta ithima cia maĩ, ngoro yakwa ĩkang'ario nĩwe. Nĩngũnyoteire tũcio twa ngoro, ngoro ĩno yakwa, ithe towe tu ũngĩhota kũhithũria kũrĩ athamaki, ithe towe tu ũngĩhota kũhithũria. Nĩngũnyoteire ta ithima cia maĩ, ngoro yakwa ĩkang'ario nĩwe. Nĩngũnyoteire, nĩngũnyoteire ta ithima cia maĩ, ngoro yakwa ĩkang'ario nĩwe. Nĩngũnyoteire ũrĩa ngoro yakwa na hũni njega, ũnduge na roho mũtheru. Ndiganĩire haraya nawe, ũrĩa ngoro ĩno nĩngũnyoteire, nĩngũnyoteire ta ithima cia maĩ, ngoro yakwa ĩkang'ario nĩwe. Nĩngũnyoteire, nĩngũnyoteire ta ithima cia maĩ,
Ngoro yakwa ĩkang'ario nĩwe, nĩngũnyoteire, ĩni nĩngũnyoteire ithima cia maĩ, ngoro yakwa ĩkang'ario nĩwe,
nĩngũnyoteire ta ithima cia maĩ, ngoro yakwa ĩkang'ario nĩwe.
nĩngũnyoteire. Naomba msamaha, nimenyonga mke wangu kwa ki, lakini ni nzuri. Mbarikiwe na Bwana. Hata hivyo utukufu umemrudia Mungu, ni kwa sababu ni vizuri. Bila kupoteza wakati, ningependa tutaweza kuingia kwa neno la mchana wa leo ili tukaweza kubarikiwa na tukajua mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu cha haja hapa duniani ni kama kujua mapenzi ya Mungu. Hapa duniani hatukujikuta tu, lakini kuna yule ambaye aliumba mbingu na nchi na vile vyote vilivyomo ni vyake, na sisi ambao ni wanadamu walituumba ili tukaweza kukaa kulingana na mausia yake. Na ni vizuri wakati tunarudi kwa neno lake, Biblia inasema Hapo mwanzo kulikuwako na neno, nalo neno lilikuwako kwa Mungu, nalo neno ni Mungu. So kwa hivyo wakati tunatafuta Mungu, tunamtafuta kwa neno. So tunapoingia kwa neno, neno linakuwa ni nzuri, na wakati hasa kama wakati huu wa majanga ambao mioyo ya wengi imevunjika, mioyo ya wengi imeumia, wanashindwa wanaweza kimbilia wapi. Lakini ninakuhakikishia mpendwa, katika neno la Mungu kuna faraja, especially katika vitabu vya Zaburi ambavyo Daudi aliandika. Daudi alipitia wakati mgumu, kukawa na shida nyingi duniani, kukawa na matatizo katika hali yake ya kimaisha, lakini ukiangalia vile ametunga Zaburi, ametunga Zaburi akisema maadui wamenitazama, wanataka kuniangamiza, lakini wewe Bwana umegeuza jambo hili likawa ushindi. So wakati tunapoingia kwa Biblia, tutaenda kuona vitabu vya Zaburi na vile Mungu anataka kutuweka nguvu. Lakini kabla tuingie katika kitabu cha Zaburi, ningependa tuingie katika kitabu cha Second Kings verse 18. Nikupe hadithi ya mfalme Hezekia ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli ambaye alimcha Mungu. Wakati zake alianza kutawala akiwa na miaka 25. Alipoanza kutawala akiwa na miaka 25, akakuja akaangusha madhabahu ambayo yalikuwa ni ya kishetani. Kile kitu ambacho tunapigana nacho siku za leo ni madhabahu yanayojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu. Alikuja akaangusha madhabahu ambayo yalikuwa yameinuliwa na baba zao, na kwa sababu hata ile nyoka ya shaba ambayo Musa aliinua kule jangwani bado ilikuwepo, alikuja akaiweka chini. Ni kwa sababu watu walikuwa akasema yule ambaye anastahili kuabudiwa kulingana na neno la Mungu ni Mungu aishie milele, si vitu vilivyoko duniani ama chini ya maji ama mbinguni. Watu wengi hugeuza, wanaanza kuabudu miezi. Akasema hamutaabudu nyoka hii, akaishusha chini. Alipoishusha chini, akaambia watu wa Israeli, sasa tumrudie Bwana. Na kwa sababu jeshi la Washami lilikuwa linawapiga kwa hali ya juu, lilikuwa limewaweka chini ya miguu yao, walikuwa wanamulilia Mungu. Walipomrudia Mungu akasema sasa nitaanza kuwapatia ushindi hata kwa jeshi la Washami na maadui zenyu wote ambao walikuwa wanawapiga. Lakini mfalme wa Shami aliposikia Hezekia ameanza kutawala, akaanza kumdhihaki Mungu, akaanza kuongea mambo ya kukufuru. Hezekia alipowatia watu nguvu, kama vile tunavyowatia nguvu mchana wa leo, tunapomwambia mumrudie Mungu wakati huu wa majanga na Mungu atasikia maombi yenu. Hezekia alipowapea watu nguvu, mfalme ambaye alikuwa anaitwa Senakerib wa nchi ya Ushami ama Syria akainuka kinyume na watu wa Israeli, akatumana akasema, hebu endeni muwaambie ya kwamba wasidanganywe na Hezekia, ni kwa sababu hakuna Mungu mbinguni. Saa hizi watu wengi wanasema kanisa zimefungwa, hakuna Mungu mbinguni. So wanasema hakuna neno tunaweza sikia likatutia moyo. Hebu sikia vile mfalme Senakerib alitumana akasema katika kitabu cha 2 Kings 18:29, sikia vile anasema, thus says the king, let not Hezekiah deceive you, for he shall not be able to deliver you out of his hand. Mfalme wa Shami hakuamini kuna mtu anaweza kabiliana na jeshi yake na aiangamize. So anaendelea kusema, for he shall not be able to deliver you out of his hands, neither let Hezekiah make you trust in the Lord. Msiwache amfanye mumwamini Bwana ama mumtumaini Bwana, saying the Lord will surely deliver us. Asiwadanganye akiwaambia Bwana atawakomboa. And this city shall not be delivered into the hand of the king of Assyria. Asimudanganye ya kwamba mfalme wa Shamu hataingia na achukue mji huu. Do not hearken unto Hezekiah. Usisikilize vile Hezekia anasema. Wakati alitumiwa habari hile, akararua mavazi yake, akasema, sikia huyu mtu vile anamdhihaki Mungu, sikia vile mtu huyu ameanza kuinuka kinyume na mapenzi ya Mungu. Hezekia, Mungu akatuma nabii ambaye alikuwa anaitwa Isaia. Alipotuma nabii Isaia, Isaia akakuja kuupatia mfalme Hezekia nguvu. Sikia vile nabii Isaia anakuja kusema katika kitabu cha 2 Kings 19:6 mpaka 7, anasema, and Isaiah said unto them, thus shall you say unto your master, thus says the Lord. And then mumwambie mfalme Hezekia, Bwana anasema hivi, be not afraid of the words which thou hast heard, with which the servant of the king of Assyria Have blasphemed me. Msisikie maneno hayo ambayo mfalme wa Asiria ametumana akinikufuru. Msisikie maneno hale. Verse 7 anasema, behold, I will send a blast upon him, and he shall hear a rumor, and shall return unto his own land, and I will cause him to fall by the sword in his own land. Nitaenda kuinuka kinyume na mfalme huyu ambaye amekufuru jeshi ya Mungu, na ataanguka kwa nchi yake. Hata kanyanga territory yenu, ataangukia kwa nchi yake. Nguvu zote za uganga na za uchawi zinazoinuka kinyume na watu wa Mungu, zinazoinuka kinyume na kanisa, zitaanguka mahali ziko. Nyungu zote ambazo zinakorogwa zitabomokea mahali ambapo ziko. Ni kwa sababu kuna Mungu mbinguni ambaye tunamwamini. Wakati Hezekia alitumiwa neno hile, alipokosa kulichukulia na kulitilia maanani, alipotiwa nguvu na nabii Isaia, akakosa kusikiliza mfalme wa Shamu. Mfalme wa Shamu alipoona huyu mtu hamsikii, akatuma barua. Alipotuma barua ikaletwa kwa mfalme Hezekia. Hezekia aliposhika ile barua akaanza kumulilia Mungu, akaenda katika nyumba ya Mungu, akaifungua, akaitandaza mbele za Mungu, akasema, hebu tazama vile huyu adui yetu ameandika. Hebu angalia katika kitabu cha 2 Kings 19 and verse 14 ili ukaweza kupata nguvu mahali pale. Sikia, and Hezekiah received the letter of the hand of the messenger and read it. And Hezekiah went up into the house of the Lord and spread it before the Lord. Mpendwa, ni nini hiyo inakusumbua? Umeambiwa nini na maadui zako? Enda upige magoti katika nyumba ya Bwana, mjulishe hali hiyo. Ni biashara yako inaanguka, enda upige magoti katika nyumba ya Bwana, mjulishe hali hiyo. Hezekia akafungua ile barua akaikunjua mbele za Bwana. Verse 15 inasema, and Hezekiah prayed before the Lord and said, O Lord God of Israel, which dwelleth between the cherubims, thou art the Lord. Wewe ndiye Bwana, even thou alone. Of all the kingdoms of the earth, thou hast made heaven and earth. Wewe ndiye uliumba mbingu na nchi. Lord, bow down thy ear. Bwana, teremsha masikio yako and hear, na usikilie kilio chetu kama dunia. Tunapokuomba utumalizie janga hili la corona, tunaomba ututegee sikio lako. Open, Lord, thine eyes and see. Fungua macho yako Bwana na uone. And hear the words of Sennacherib, which hath sent him to reproach the living God, ambayo ameituma aweze kukufuru Mungu aishie milele. Now therefore, O Lord our God, I beseech thee, save thou us out of his hand, that all the kingdoms of the earth may know that thou art the Lord God, even thou only. Alipoomba ombi hili akasema, wacha ijulikane duniani na mbinguni ya kwamba wewe ndiye Mungu na wewe ndiye Mungu pekee yako. Wakati tumeatakiwa na janga la korona, wapendwa, hatustahili kukimbia east, hatustahili kwenda west, hatustahili kwenda north, hatustahili kwenda south. Tunafaa kupiga magoti mbele za Mungu na tumulilie katika nyumba yake na tumulilie katika hekalu. Na ndiposa tunalia hata saa hizi makanisa yaweze kufunguliwa ili tuweze kujulisha Mungu mahitaji yetu, na tunamjulisha mpaka sasa ni kwa sababu yeye ndiye tegemeo letu, na kwa sababu hakuna kitu hakijui, anajua hii korona wakati iko hapa duniani ni mapenzi yake inatendeka, na kama yeye anatukuzwa kwa hili, tunasema mapenzi yake yatendeke, lakini si yetu. Lakini kukiwa na korona, kuna maadui wa aina mingi ambao wanainuka kinyume na watu wa Mungu, wanacheka watu wa Mungu, wanataka kuwamaliza, wakiwa wamefinyika kihali ya biashara, wakiwa wamefinyika kihali ya kijamii. Kuna maadui wanainuka kinyume, wanataka kumaliza watu wa Mungu. Lakini kuna kitu kimoja, tutakapomulilia Bwana wapendwa, anaenda kutuma jeshi, anaenda kutuma malaika kutoka mbinguni, wanaenda kutuokoa na majanga, wanaenda kutuokoa na shida, wanaenda kutuokoa na njaa, wanaenda kutuokoa na matatizo ya adui. Hebu sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha 2 Kings 19 and 35. Hezekia alipomaliza kuomba, aliomba vizuri, akatandaza barua mbele za Mungu. Mungu aliposikia kilio kile, sikia vile alifanya. And it came to pass that night, usiku huo ambao alitandaza hiyo barua, that the angel of the Lord went out and smote in the camp of the Assyria an hundred and fourscore and 5,000. And when they arose early in the morning, behold, they were all dead So Sennacherib king of Assyria, yule mfalme ambaye alikuwa anasema msidanganywe na Zekaria, sikia, and went and returned and dwelt at Nineveh. Alipoona vile malaika wa Mungu amefanya, akarudi akajificha Nineve. Wapendwa, tunapomlilia Mungu anaenda kutuma malaika wake ambao wanaenda kutupatia nguvu, ambao wanaenda kutulinda na majanga. Kama ni mapenzi yake, sisi ambao tunamwamini Mungu anaenda kututumia malaika wa kutulinda. Haijalishi korona itazunguka viwanja vingapi, haijalishi itazunguka nyumba ngapi, wewe ambaye unamwamini Bwana kuna malaika wa kukulinda. Mungu anazunguka malaika wake wakikuwa akitulinda, ni kwa sababu tunamwamini Mungu. Wakati tumeweka hiyo, wapendwa, hatuna kitu cha kuogopa. Ndiyo korona inakuja ikiwa imekondoa macho, njaa inakuja ikiwa imekondoa macho, tunauliza watoto wetu watarudi shuleni lini? Lakini tutakapomjulisha Mungu, tutakapoenda katika nyumba ya Mungu na tukunjue barua zetu, tuseme tunataka watoto wetu wasome, tunataka Mungu utuondolee majanga haya, Mungu anaenda kutusikia, Mungu anaenda kusimama pamoja na sisi. Tunastahili kufanya nini wapendwa? When the trouble strikes, let retreat to our God. Wacheni turudi kwa Mungu wetu, wacheni tumgeukie Mungu wetu, kwa sababu tunapomgeukia hatuna kitu cha kuogopa. Ningependa nilikuambia Zaburi ni nzuri, ni kwa sababu ina maneno ya kututia nguvu. Wacheni tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi 46 uone maneno haya ni mazuri, ni kwa sababu ni ya kutia moyo. Wakati tunasoma Zaburi hii ni nzuri. Mtu ambaye alikuwa anaitwa Martin Luther King, ambaye aliinterpret Bible ikawa ya Kizungu kutokana na lugha za Kihibrania, alisema hivi: wakati anapata majanga, wakati anapata shida, alikuwa anaimba Zaburi 46. Anasema let's stand, let's sing Psalm 46. Wakati walikuwa wanaimba, anasema kuimba kuna mtukuza Bwana, kuimba kunarudisha mapepo chini. So wakati tunamtumainia Bwana, tutaona hii Zaburi 46 iko na maneno matatu ambayo ninataka tuyaangalie. Sikia vile inasema, Psalm 46 verse 1 inasema, God is our refuge and strength. Bwana ndiye kimbilio letu na nguvu yetu. A very present help in time of trouble. Yeye ndiye rafiki wa karibu wakati wa shida. Saa hizi kuna shida duniani, yeye ndiye rafiki wa karibu, ako karibu zaidi kuliko shida yenyewe. Bwana atukuzwe wapendwa. So wakati majanga yamekumba, hauna sababu ya kustuka, hauna sababu ya wasiwasi, ni kwa sababu Mungu wetu ako pamoja nasi. Hebu tuangalie neno lile refuge. Refuge inamaanisha nini? Refuge inamaanisha kimbilio. Kwa hivyo wakati tumekimbishwa na maadui, uko na mahali pa kukimbilia. Wakati umekimbishwa na corona, uko na mahali pa kukimbilia. Wakati umekimbishwa na shida za kila aina, uko na mahali pa kukimbilia. Na ukiambiwa una refuge, una mahali pa kukimbilia, our refuge is safe. Mahali pale tunakimbilia tutapata faida na tutapata kupumzishwa. Sikia vile Biblia inasema, Psalm 91 and verse 9 to 10 inasema, because thou hast made the Lord, which is my refuge, even the Most High thy habitation. Kwa sababu umemfanya Bwana kimbilio lako, yeye aishie mahali pa juu umemfanya makao yako. Verse 10 inasema, there shall no evil befall thee, neither shall any plague come near thy dwelling. Kwa sababu umemfanya Bwana kimbilio lako, hakuna tauni itakuja chini ya makao yako, hakuna kitu kibaya kitakukaribia, ni kwa sababu Bwana ndiye kimbilio lako. Namba 2 inasema, our Lord, our refuge is strong. Wakati ninasema kuhusu kimbilio, kimbilio letu lina nguvu. Our refuge is strong. Wakati tunasema our refuge is strong, ni kumaanisha hakuna nguvu za aina yoyote zinaweza weka nguvu za Mungu chini. Hebu sikia vile Psalm 91 verse 7 inasema, a thousand shall fall at thy side and 10,000 at thy right hand, but it shall not come near thee. Haitakuja karibu na wewe. 10,000 zitaanguka mkono wa kulia na zingine zitaanguka mkono wa kushoto, lakini hakuna kitakuja karibu na wewe. Hakuna malaria itakuja karibu na wewe, hakuna korona itakuja karibu na wewe kama unamtumaini Bwana. Namba haimati, ikikuja ni umati. Mfalme wa Syria aliweza kumtia Zekaria hofu, lakini haijalishi alikuwa na wanajeshi wangapi, malaika mmoja peke yake, mmoja peke yake akaangusha jeshi ikiwa kwa kambi, wakiamuka wakakuta wamekufa. Unajalishwa na nini mpendwa? Ni nini hiyo inakuweka uoga? Namba 3 inasema our refuge is secure. Wakati kimbilio letu liko, kimbilio letu ni dhahiri na ni salama. Kimbilio letu ni salama. Our refuge is secure. So ukiwa pale haustahili kuogopa hata kidogo, ni kwa sababu ni salama.
Psalm 91 verse 5 inasema, thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flies by day. Usiogope kwa majanga ya usiku, wachawi wanaozunguka kwenyu usiku, kila shida ambayo unasikia inaenda usiku, ama mishale ambayo inaburuka mchana, ni kwa sababu Mungu wako pamoja na wewe, ni kwa sababu kimbilio lako liko salama, ana nguvu. Number 4 inasema usiogope, our refuge is solid. Our refuge is solid. Kimbilio letu liko imara. Kimbilio letu liko imara. Psalm 91 and verse 2, sikia vile inasema, I will say of the Lord, he is my refuge. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu, and my fortress, yeye ndiye ngome langu. My God, in him I trust. Yeye ndiye ngome yangu. Kwa hivyo wakati tunasema yeye ni ngome imara, hatufai kutikisika wapendwa, ni kwa sababu wako pamoja na sisi, nguvu zake zi juu yetu. Number 5, tukiwa pale kwa refuge inasema our refuge is shelter. Refuge yetu ama kimbilio letu ni makao. Kwa hivyo wakati umeteseka, unaambiwa utapelekwa quarantine. Quarantine si makao mpendwa. Makao yetu ni Mungu. Makao yetu ni Mungu. Yeye ni makao yetu, shelter yetu. Yeye ndiye ngao yetu. Tunapomkimbilia yeye ni makao. Sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha Psalm 91 and verse 1. Inasema, he that dwelleth, yeye aishie, in the sacred place of the Most High shall abide. Yeye aishie katika mahali pasiri pa Mungu atakaa. Hatakaa quarantine, hatakaa quarantine, hatapelekwa Thika, hatapelekwa mahali kule mahospitalini. Akaae katika mahali pa Mungu of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Atakuwa anakaa chini ya mabawa ya Mungu, si mahali pale quarantine mpendwa. Kwa hivyo hauna haja ya hofu, hauna haja ya kuogopa. Wakati Biblia inazunguka na kusema usiogope, tuko na kimbilio, tuko na kimbilio mpendwa, tuko na kimbilio, tuko na ngao imara, tuko na Mungu ambaye ana uwezo. Kama vile alivyosaidia Hezekia kutoka kwa mfalme Senakerib, anaweza kukusaidia wewe, lakini lazima umrudie, lakini lazima uje kwa makao, lazima uje kwa shelter yake, lazima ukimbilie kwa refuge yako na utaweza kuinuliwa. Sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha Deuteronomy 33 and verse 27, inasema the eternal God is thy refuge. Bwana aishie milele is thy refuge, and underneath are the everlasting arms, and he shall thrust out the enemy from before thee. Anaenda kugonga adui na kumtoa mbele zako. Korona ni adui zetu wapendwa, ndiyo ni mapenzi ya Mungu ili aweze kujitukuza, lakini wewe unayemwabudu Bwana, wewe unayemwamini Bwana, wewe ambaye umemfanya Bwana kimbilio lako, anaenda kukusaidia, anaenda kukabiliana na adui yako. And thou shalt say, all shall say, destroy them. Sikia tukirudia mahali pale vile inasema, the eternal God is thy refuge, and underneath are the everlasting arm, and he shall thrust out the enemy from before thee, and shall say, destroy them. Bwana anaenda kusema maadui zako waharibiwe wote, korona iharibiwe, vitu vile vingine vyote viharibiwe, kisukari kiharibiwe, saratani iharibiwe, kila kitu ambacho kinainuka kinyume na wewe kiharibiwe. Ni kwa sababu umemfanya Bwana kuwa kimbilio lako, umemfanya Bwana kuwa refuge yako, umemfanya Bwana kuwa tegemeo. Namba 2, mahali tulisoma katika Psalm 46 verse 1, tulisema our Lord is refuge. Number 2 inasema we have an accessible refuge. Kimbilio letu linapatikana na barabara ya mahali pale haijafungwa. We have an accessible refuge. Hii ni kumaanisha wakati unamhitaji Bwana hajakufungia mlango, hajakufungia barabara. Yeye anataka ukuje, ako karibu na sisi kuliko shida hiyo inatutatiza, kuliko uoga huo unakuogofya. Mungu ako karibu na wewe zaidi kuliko shida hiyo ambayo unafikiria. Ako karibu na wewe kuliko vile ambavyo unaweza fikiria. Mhubiri mmoja kwa jina Charles Spurgeon alisema Bwana yeye ndiye rafiki wa karibu. He is a friend indeed and he is a friend indeed in need. Bwana atukuzwe. Kama yeye ni rafiki wakati tunamhitaji, atapatikana wakati tuko na mahitaji. So tunapomkimbilia atatusaidia. Hebu angalia vile aliambia Musa katika kitabu cha Exodus 33 and verse 14. Wakati Musa alikuwa na wasiwasi, anajua kuna vita mbele yake, anaenda katika nchi ambayo ameahidiwa, kama vile tumeahidiwa kuprosper, kama vile tumeahidiwa afya, kama vile tumeambiwa mambo mengi, lakini korona inatutisha. Musa alitishwa na majeshi, alitishwa na watu ambao walikuwa wanatoshana na majitu, lakini Mungu akamwambia, my presence will move with you, uwepo wangu utaenda pamoja na wewe, ni kwa sababu wewe ni mtu wangu. Mpendwa, kama unamrudia Mungu, uwepo wake utaenda pamoja na wewe. Hakuna kitu kinastahili kukustua, hakuna kitu kinastahili kukuogofya, ni kwa sababu uwepo wa Mungu utaenenda pamoja na wewe. Ya tatu inasema our refuge is an ageless refuge. Mungu wetu ama kimbilio letu halizeeki. Bwana atukuzwe. Unajua, kama unaweza angalia babu yako ambaye ulikuwa unamtegemea, ama baba yako kuna mahali anaweza fika uone amefikisha umri mwingine, wewe ndio unambeba, wewe ndio unamshika, kwa sababu amezeeka. Macho yake yamekuwa kama yale ya Isaka wakati alizeeka, akaona macho yake yamepotea. Mungu wetu hazeeki, mpendwa. Mungu wetu hazeeki ati tutaharakisha kwa sababu anaelekea kaburini. Mungu wetu hachaguliwi ati uchaguzi umeisha miaka 5 achaguliwe tena. Hapana, yeye hazeeki na hachaguliwi tena. Kwa hivyo tuko na Mungu ambaye ako milele na milele. Yeye ndiye jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe. Kwa vile alivyofanya katika enzi zile, alivyopiga Washami, alivyopiga wana wa Firauni, hivyo ndivyo anaenda kufanyana na korona. Usiseme kanisa zilimefungwa ati hakuna nguvu katika Mungu. Mungu habadiliki, anajua tofauti ya wale wanaomcha na wasiomcha. Anapotoa ahadi zake kwako, hauendi kuangamia. Ahadi zake ni kweli na amina, ni kwa sababu hivyo ndivyo alivyo. Hebu sikia Psalm 46 verse 2 and 3 vile inasema, therefore will we not fear though the earth be removed. Kwa hivyo hatutaogopa ijapokuwa dunia itatikiswa, and though the mountain be carried into the midst of the sea. Kama milima itabebwa ipelekwe katikati ya bahari. Una imagine milima ikibebwa ipelekwe katikati ya bahari, mpendwa, hiyo inakuwa ni mtikisiko ama msukosuko ambao ni wa hali ya juu. And though the mountain be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountain shake with the swelling thereof. Hata kama milima itatikiswa na kuwe na maji yale yaliyo baharini yataweza kuondolewa, sisi tuko na kimbilio. Mungu wetu hatatuacha, upendo wake ni dhahiri. Anasema hatawachana na sisi. Yeye habadiliki, yeye ni wa kitambo na kitambo, yeye anaishi milele na milele. Zaburi inatukumbusha ya kwamba tuko na kimbilio, wapendwa, tuko na kimbilio. Wakati huu wa korona tuko na kimbilio, hatustahili kustuka wapendwa. Wewe ambaye unamtumaini Mungu, zidi kumtumaini Mungu, ni kwa sababu hata kuachanishia. Uko na kimbilio na hata kuacha kamwe. Psalm 102 24, 25 mpaka 28, sikia vile inasema. Ninapokuambia Mungu wetu hazeeki, hapa kuna neno dhahiri ambalo ni la kukutia nguvu mpendwa. Mungu wako hazeeki, Mungu wako habadiliki, Mungu wako ako na nguvu na hajatoka kwa kiti chake. Psalm 102 25 inasema, of old hast thou laid the foundation of the earth. Wewe wa kitambo uliweka misingi ya dunia. And the heavens are the works of thy hands, na mbingu ni kazi ya mikono yako. They shall perish, zitaondolewa, but thou shalt endure, wewe utadumu milele. You, yeah, all of them shall wax old, ndiyo zote zitakauka, zote zitazeeka. Like a garment, zitazeeka kama nguo. As a vesture shall thou change them, utabadilisha dunia kama nguo. And they shall be changed. But thou, verse 27 inasema, but thou art the same, and the years shall have no end. The children of thy servant shall continue, and their seed shall be established before thee. Sisi ambao tunamtumainia Bwana, anasema mbegu yetu sisi, watoto wetu, baba zetu ambao walimcha, na sisi tumekuja, bado tunamkuta Mungu yule yule. Haijalishi wakina baba zetu walitikiswa na nini, kama walishindaniwa, hata sisi tutashindaniwa. Ni kwa sababu Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu ni yule yule, na yeye ako na makusudi mema juu ya maisha yetu. Ninamaanisha nini mpendwa? Wakati tunamkimbilia Bwana, yeye analinganishwa na maji ya uzima. Ndio uko na kiu, uko mahali pale unasikia nimesukumwa, nimekimbia, korona hii Nikimbisha na ninasikia kiu ya hali ya juu. Mpendwa, ninakuhakikishia yeye ndiye maji ya uzima na yeye ndiye kisima cha maji. Kwa hivyo wakati unaona kama umedhoofika, kitu cha kwanza ninakuhakikishia uko na kimbilio. Kwa hivyo kimbia mahali kimbilio lako liko, karibia kimbilio lako, geuka kwa kimbilio lako, na utakapogeuka unaenda kupata salama. Hebu sikia Psalm 46 and verse 4 vile inasema. Inasema there is a river, there is a river, there is a river, the streams, there is a river, the streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacle of the Most High. Kuna mto ambao mtiririko wake uko ukikuelekea wewe mpendwa. Kwa hivyo wakati utakapojiweka mahali panastahili, mtiririko huu utakufikia. Wakati mtiririko huu utakufikia, utaweza kukuhuisha. Haijalishi ulishikwa na korona, haijalishi una ugonjwa gani, utakapokaa kwa mto ule ambao una mtiririko, utaweza kukufikia mpendwa. Na utakapokufikia mtiririko huu, unaenda kupata uhuisho, unaenda kupata restoration, unaenda kupata nguvu mpya. Ni kwa sababu Mungu wako pamoja na wewe. Hebu angalia wakati Yesu alimkuta Msamaria katika kisima akiteka maji, alimwambia nisaidie maji. Yule mwanamke akamuuliza, hauna kitu cha kutekea maji na kisima ni kikubwa? Akaambiwa, kama ungejua ni nani anakuomba maji, ungemuomba maji ya uzima na atakupatia maji ambayo hautaona kiu tena. Hivyo ndivyo ninakuambia mpendwa, ninapoongea kuhusu mitiririko ya maji, ninaongea kuhusu mtiririko ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni maji ya uzima. Wakati unamkaribia, utapata kisima cha maji, utapata maji ambayo hautaona kiu tena na utaweza kubarikiwa. So Yesu akamwambia, ninaweza kukupatia maji ambayo hautaona kiu tena. Hebu sikia vile Biblia inasema katika John 7 and verse 37 to 38. Inasema, if anyone thirst, let him come and drink. He that believeth on me, as the scripture hath said, out of his belly shall flow rivers of living water. Mpendwa, wakati korona itaingia kwa tumbo lako na unamwamini Kristo, Biblia inasema kutoka kwa tumbo lako kutatoka chemichemi ya maji ya uzima. Kwa hivyo kukiwa na uzima ndani yako, hakuna kitu kinaweza kuua. Kukiwa na chemichemi za uzima ndani ya tumbo yako, hakuna virus yoyote inaweza kuua. Ni kwa sababu wewe ni Mungu, au umemfanya Bwana kuwa kimbilio lako na wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Kwa hivyo tunapomtumaini mpendwa, tunapoweka matumaini yetu kwake, yeye anaenda kutuinua, anaenda kutulinda kama kanisa, anaenda kutulinda kama jamii. Ni kwa sababu ahadi zake ni kweli na amina. Nilikuambia wakati Martin Luther King alikuwa anaongea kuhusu Psalm 46, alijua nguvu zake ziko mahali pale. Kama vile tumeichambua, hebu tumalizie mahali pale chini 46:5 and verse 7, usikie vile inasema. Hii ni ahadi kubwa sana kwa kanisa. Usione kana kwamba wale wamechaguliwa wanajikokota kanisa zifunguliwe. Hiyo ni shauri yao. Sisi tunamcha Mungu na tunamwamini Mungu. Tunaamini ya kwamba tukiwa na chemichemi ile, uzima uko ndani yetu. Sikia vile ahadi zake zinasema. Zinasema God is in the midst of her. Mungu ako katikati yetu kama kanisa wapendwa. Mungu ako katikati yetu. She shall not be removed. Kanisa halitaondolewa. Kanisa halitaondolewa. Hautaondolewa mpendwa, ni kwa sababu Mungu ako katikati yetu. God shall help her and that right early. The heathen raged, the kingdoms were moved. He uttered his voice, the earth melted. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Kanisa, Mungu ndiye kimbilio letu. Haijalishi wapendwa wanasema nini, haijalishi wasiomcha Mungu wanasema nini, haijalishi heathens wanasema nini, haijalishi atheists wanasema nini. Mungu wetu bado ni kimbilio. Mungu wetu ako na nguvu na anasema ako katikati yetu. Nitajenga kanisa juu ya huu mwamba na milango ya kuzimu haitaliweza. Mpendwa, hatushindwi, hatushindwi, hatuwezeki. Milango ya kuzimu haiwezi tikisa kanisa, ni kwa sababu sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Mungu ako pamoja na sisi. Anasema yeye Ni pamoja na sisi, hata dhoruba zikizidi, ako ndani ya mashua, ako ndani ya mashua. Aliambia wa disciples wake, kwa nini imani yenu iko chini? Niko kwa mashua, haijalishi dhoruba inapepeta namna gani, niko ndani ya mashua na ninaenda kusimamisha dhoruba, ninaenda kusimamisha dhoruba za kila aina, ni kwa sababu ninawapenda. Yeye anaitwa Imanueli, ni kumaanisha Mungu pamoja nasi. Jina lake ni Imanueli, meaning God with us. Na kama yeye ni Mungu pamoja nasi, hakuna kitu tunastahili kuogopa wapendwa, hakuna kitu tunastahili kuogopa. Jina lake lina nguvu, hatuwezi angamia akiwa pamoja nasi. Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs 18 and verse 10, inasema the name of the Lord is a strong tower, the righteous run into it and is saved. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Kwa nini uogope mpendwa? Kwa nini uogope mpendwa? Wenye haki hukimbilia wakawa salama. Tuko salama tukiwa ndani ya Mungu. Tuko salama ni kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi. So when the trouble strikes, my friends, retreat to your refuge. Rudia Mungu wako. Retreat to your refuge. Rediscover your strength. Redirect your thoughts. Rudi kwa Mungu, ni kwa sababu yeye ako pamoja nasi. Psalm 46:8 to 11 inasema the Lord of hosts is with us. Mungu wa majeshi ako pamoja na sisi. Anaposema yeye ni Mungu wa majeshi, ni majeshi yanayoweza weka magonjwa chini, ni majeshi yanayoweza weka China chini, ni majeshi yanayoweza weka Amerika chini. Lakini kitu cha kwanza wapendwa, lazima tumtumaini Bwana, na tunapomtumaini yeye anaenda kutupokea. Tukimalizia Psalm 46 ambayo ndio ilikuwa yetu, verse 8 to 11, mahali pale tumalizie, sikia vile inasema. Inasema, come, behold the work of the Lord, that what desolations he hath made in the earth. He maketh wars to cease. Yeye ndiye anatuliza vita. Kwa hivyo kama anatuliza vita, anaweza tuliza corona. He maketh wars to cease into the end of the earth. He breaketh the bow. Watakapokuja na mishale na mikuki, yeye huvunja. He breaketh the bow and cutteth the spear in sunder. Haijalishi wana mikuki ya moto ama inatoshana namna gani, anaivujavuja, anaivujavuja. He burneth the chariot in the fire. Kama wanakuja na magari ya farasi, anaichoma kwa moto. Kwa hivyo korona haijalishi inakuja ikiwa na moto, inakuja kwa magari ya farasi, ama inakuja inaambiwa iko na ufuta, yeye anaweza iondoa ufuta na aimalize. Verse 10 inasema be still. Kwa hivyo tulieni watu wa Mungu, ridhikeni watu wa Mungu. Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Mungu wa Isaka ako pamoja na sisi, na yeye ndiye kimbilio letu. Tuna kila sababu ya kutabasamu wapendwa, ni kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Haijalishi jeshi la Shami linakuja kwa njia gani, haijalishi korona inakuja na speed gani, tumwangalie Mungu. Tuko na kimbilio, tuko na kimbilio, na wakati tutaangalia kimbilio letu hatutaogopa. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa anawatia watu moyo. Alipokuwa anawatia watu moyo, alikuwa anakuta watu ambao wamegonjeka saratani, anawaambia we have a refuge, we have a God who liveth forever, and his name is Emmanuel, meaning God with us. We have a God, we have a big G God. Alikuwa anatumia jina hili, anasema we have a big G God. Watu wengi wanaandika small g. Small g ni ya miungu ya mbao, small g ni ya miungu ya mawe, small g ni ya miungu ya hapa duniani. Alikuwa anasema we have a big G God. Siku moja akagonjeka yeye mwenyewe. Alipogonjeka akawa na saratani ya kichwa. Alipogonjeka saratani ya kichwa, watu wakakuja kumtembelea wakasema, tunaomboleza ni kwa sababu wewe umekuwa ukiwatia watu nguvu na sasa wewe umegonjeka. Akiwa kitandani aliwaambia, we have a big G God and now is my turn. Sasa ni wakati wangu kuonyesha kuna ushindi. Lakini mpendwa, aliposema maneno yale, saratani ikayeyuka kutoka kwa kichwa. Wakasema we will serve your big G God because you have a God, you have a refuge. Ninakuhakikishia tu Na refuge mpendwa, tuko na mahali pa kukimbilia, na Mungu wetu ana uwezo, na Mungu wetu hazeeki. Tunapomkaribia hatustahili kuogopa. Kama anaweza maliza saratani, anaweza maliza korona. Kama anaweza maliza kisukari, anaweza maliza korona. Kama alimaliza jeshi la Washami, anaweza tumalizia shida hii. Lakini lazima tumrudie, lakini lazima tuende chini yake, tuwe chini ya mabawa yake, tuingie chini ya shelter yake, na tutaweza kubarikiwa wapendwa. Tutakapokubali ile, tutaweza kubarikiwa, tutaweza kumaliziwa majanga haya, dunia itaweza kutulia, lakini lazima tumrudie. Hatufai kukausha kichwa, hatufai kukaa huko, lazima tumrudie na lazima tumkubali. Wewe unayenitazama mahali pale online, ninataka nikuongoze kwa maombi haya ukaweza kumrudia Mungu na utaweza kubarikiwa. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na nimejua ya kwamba kuna kimbilio kwako. Leo nimekuja kwako ukaweza kuniokoa, nikae chini ya mabawa yako ili nikaweza kuwa na chemichemi ya maji ya uzima. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, ulifute kwa kitabu cha mauti, na kutoka leo nitakutumikia. Wacha nikuombee mpendwa. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa sababu ya hawa ambao wamekubaliana na wewe na wamekubali kukufuata na kuja chini ya ubawa wako, ni kwa sababu wewe ndiye kimbilio letu. Ninaomba ukawatenda mema na uwape nguvu ya kuendelea katika wokovu na kushinda majaribu ya kila aina. Pamoja na hayo, tunaombea nchi yetu, tunaombea dunia yote kijumla, ukaweza kuturehemu Bwana Mungu wa Israeli, tusaidie kujua mapenzi yako, kwa sababu unatukuzwa katika janga hili. Mungu, lazima tukurudie ili makali haya yakatulia. Tunaomba sasa tuanze kukurudia. Asante kwa kutupokea nyumbani, asante kwa kutuweka chini ya mabawa yako, ambapo hata mishale ikiruka usiku na mchana haitaweza kutupata. Tunaomba kwa sababu ya serikali zetu, tunaomba kwa sababu ya dunia yote kijumla, tunaomba kwa sababu ya biashara zetu, tunaomba kwa sababu ya jamii zetu, tunaomba kwa sababu ya elimu ya watoto wetu, tunaomba kwa sababu ya kila kitu kinachotuhusu. Bwana, uturehemu, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kama vile Hezekia alikuja kwa nyumba yako akatandaza barua, Bwana, tunatandaza barua hii ya korona mbele zako, mfalme wa ajabu, ukaweza kuonyesha macho yako kwetu Bwana, masikio yako yakatutegee, ukatumalizia janga hili, ukatumalizia janga hili Bwana, ukatumalizia janga hili. Tunapokurudia mfalme, tuondolee janga hili Bwana, turudishe kwa hali zetu za kawaida, watoto wetu warudi shuleni, biashara zetu zirudi, uchumi wa dunia urudi kama kawaida Bwana, lakini mapenzi yako yatendeke, si yetu, mfalme wa ajabu. Mapenzi yako yatendeke, ni kwa sababu una makusudi na kila jambo, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru ni kwa sababu una upendo na una makusudi mema juu yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru na kukuabudu. Amen. Upendo, nataka nikushukuru. Tukimalizia neno hile ni nzuri, na ninaamini umebarikiwa ukiwa mahali pale nyumbani. Mungu akutende mema tunapokutana siku ya Jumapili. Lakini ningependa tuchukue sadaka yetu, ni kwa sababu ni vizuri katika uwepo wa Mungu, ni vizuri kutoa sadaka. Ukiwa pale online, ningekupea namba yangu ya simu, ni kwa sababu ni vizuri. Wachungaji hawaendi kupanga laini kwa chifu wapewe unga. Hatuendi kuchukua unga kwa chifu, hiyo tunakataa katika jina la Yesu Kristo. So ninaamini kuna mtu Mungu ametuma mahali pale na utaweza kubarikiwa. Kwa hivyo ni vizuri, Mungu huandaa sadaka. Wakati aliandaa Nuhu alipokuwa anaingia kwa safina, alimwambia uweke wanyama saba walio safi. Ni kwa sababu alijua baada ya kuokolewa ataweza kutoa sadaka. Mungu ana mipangilio. Wale wengine ambao walikuwa wa kawaida waliwekwa wawili wawili. Kwa hivyo ninajua Mungu ameandaa mtu na kitu kisafi, amekupea saba ili ukaweza kutoa kwa nyumba yake. Ningependa nikupe namba hii wewe ambaye unatuwatch online na utaweza kubarikiwa. Namba yangu ni 0720 58 53 68. Unapo rusha kwa ile namba utaweza kubarikiwa na Mungu ataweza kukubariki. Tunaenda kuimba wimbo huu, na wakati tunafanya.